Jumanne tulivu kabisa tarehe 23 mwezi wa pili 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Al Ahly ni zaidi ya kisasi. Total War point of no return kuwabeba kwa Mkapa. Ni gazeti la Majira na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Simba wasema Al Ahly lazima wafungwe leo. Aubameyang atajwa kupoteza makali yake Arsenal. Na habari nyingine nasema Dube kuikacha Azam FC. Carlinhos afunguka makubwa Yanga. Na gazeti Uhuru ukweli daima likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Al Ahly mechi ya jasho na damu. Hemedi Morocco tambo kibao ni kocha wa Namungo FC. Na habari nyingine nasema rekodi Al Ahly imebeba kombe la ligi ya mabingwa Afrika mara 9. Pochettino amtetea Mbappe. Na habari nyingine nasema Kaze awapa mastaa wake kazi maalum. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba jasho na damu leo. Uganda ya ng'ara AFCON. Mwamuzi wa Rwanda achezesha AFCON Under 17. Namungo kuangukia kwa Waarabu. Waziri Bashungwa asema serikali kulinda kazi za wasanii. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Al Ahly dakika 90 kuamua. Matola Boko waahidi watafanya kila njia ili kuendeleza ubabe nyumbani. Mourinho afunguka kinachoitesa Spurs. Mastreka Yanga wamvuruga Kaze. Namungo kundi la kifo Afrika. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema lazima mpigwe. Mabingwa Afrika Simba versus Al Ahly leo kuanzia mishale saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Mkapa. Mwananchi, hili ni gazeti Mwananchi. Mo asema uwezo wa kushinda leo tunao. Namungo FC yatupwa kundi la kifo. Gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema mtakoma, Simba yafunga booster zote. Simba versus Al Ahly leo Jumanne saa 10 kamili jioni. ZBC 2 point of no return. Chama Luis wawaumiza akili Al Ahly. Kazi amefanya yake tena Yanga. Ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema UEFA leo Jumanne Atletico Madrid versus Chelsea FC saa 5 kamili usiku. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa nasema hii sasa sifa. Ule usiku wa Ulaya wiki hii tena. Na gazeti Burudani napambwa na habari kubwa nasema Total War mechi ya jasho na damu. Simba wajigamba kufanya jambo lao. Msikie Boko alichosema, nyota kuoga mamilioni ya Mo. Sikia hii kauli ya Carlinhos. Ishu ya Yanga Sports Club Tambwe iko hivi. Namungo zege halilali yafungia kazi Agosto. Yaifungia kazi Agosto. Na gazeti Sport Extra linapambwa na habari kubwa inayosema wamekwisha, wamekwisha, Boko wavujisha mbinu za ushindi. Kocha Al Ahly aingiwa na hofu. Waarabu wavamia uwanja waukagua kwa dakika 5. Na habari nyingine nasema Mfaransa Simba Sports Club anaiwaza sana Yanga. TFF yamrudisha Steven Bongo. Kazi ya fichua siri ya dakika 1890 Yanga. Carlinhos aitangazia vita ya ubingwa Simba. Tumalizie na gazeti Uwazi lenyewe likipambwa na habari kubwa, aliyedai kutembezewa kichapo na mtendaji atupa jela. Ni yule ambaye video yake ilizua gumzo.
Tubomoe misikiti makanisa kwa sababu ya korona? Hilo ni swali. Na habari nyingine nasema mrembo amuua mchumba wake kwa panga. Gavana Ndulu aacha simanzi. Ndio habari inayohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti katika gazeti hili la Uwazi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana na Jumanne njema.